Ndoa ni la ukimpata naye kupenda. So unaoana imradi tu hisia, hapana. Mnaangalia mnapendana, je, mnaweza mkavumiliana? Hiyo ndio ndoa. Kiukweli mimi mume wangu ananipenda sana. Nafurahi na ndoa yangu.
Na ukweli unakubalika.
Sana. Napendwa.
Ah.
Na mamangu mkwe yako.
Yes bwana, kutoka hapa maeneo ambapo pamefanyika leo press ya Siwa Kikala kutambulisha jambo lake la usiku wa Mvuje kwa mara nyingine tena. Mbele yako ni mmoja kati ya viongozi kwenye idara hiyo. Anajitambulisha mwenyewe jina lake na cheo chake ni kipi. Karibu. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Sawa, tuambie hawa ambao wanakutazama. Jina letu ni nani na cheo chako ni kipi?
Naitwa Najma, maarufu kama Najma Siwa. Mimi cheo changu ni secretary. Aha, na hiyo tarehe 13 mimi nitakuwa mlangoni.
Kwa nini umekubali kukaa mlangoni? Na lawama.
Hiyo lawama ila ndio inabidi sasa, huwezi kukataa kazi ya mama akishakuletea tayari.
Mlangoni ni sehemu ambapo panahitaji watu ambao wenye nguvu, watu ambao wana maarifa makubwa. Kwa mwili wako unahisi utaweza kukusanya pesa kweli?
Nitaweza kwa sababu sio mara ya kwanza. Hii ni mara ya pili, mvuji wa pili huu.
Tayari kwenye kampuni ya mama. Kwa nini nimechagua wote ndugu? Hamjaona mtu wa kawaida mumchukue mpaka akasema mwanangu nakaa kwenye hiki kitengo?
Wapo watu wengine ila ni masuala ya hela unajua haya. Kwa labda mimi mwanae anaweza kanikaba vizuri kwenye masuala ya hela.
Sio ni mama, ni mama yetu?
Ni mamangu mzazi ndio.
Kabisa. Mama mzazi. Mtoto ngapi wewe kwa ambao wafahamu?
Mimi ni wa kwanza tu kwa watano.
Na wewe unafuata nyayo za mama kwenye swala jambo la sanaa ama wewe masuala yako pesa pesa ndio mama kuweka mlangoni?
Mimi masuala ya pesa tu.
Sawa. Natamani uliweke hili clear kidogo. Juzi kati hapa kuna harusi ilifanyika, bila shaka wewe ndo mlengwa. Mama amejisifu sana, sasa hivi nimeozesha. Sasa hivi tena mama ambaye nina heshima zangu. Natamani nifahamu kutoka kwako, faraja ambayo umempa mama, unahisi furaha yako ni ipi hasa? Nimezaa, nimesomesha mwanangu, sio bahati mbaya. Wengi ambao wanapata ujauzito wanaishia kuhangaika mitaani pasi na ndoa. Hatimaye wewe umeingia kwenye ndoa, unahisi umemheshimisha mama kiasi gani hasa?
Ni pakubwa kwa sababu kuna mabinti asilimia kubwa wengi wanabeba mimba, hawaolewi, ila mimi sijazaa, nimesubiria, nimeolewa. Japo kuna watu wanasema sio ndoa bomani, ila ndoa ni ndoa. Hilo ni la kwanza lazima tulitangulize, then baadaye tutaoana kidini.
Ile ya ndoa ya bomani ulisikia na ilikuumiza kiasi gani hasa ama ni kawaida tu?
Haijaniumiza. Haijaniumiza, haijanisumbua.
Kwa nini ndoa ya bomani?
Hiyo yani ni mipango yetu tu wenyewe tumekaa tumepanga mimi na mume wangu, tumeona tuanzie na swala bomani. Ila baadaye tutaendelea na masuala ya kidini.
Kuna uwezekano wa wewe kumfuata mume, mume kufuata wewe?
Hiyo no comment. Hiyo no comment.
Ila wewe uligoma katakata kumfuata mume mpaka mkaingia bomani.
Hiyo kulikuwa na kautata kidogo. Ehe, ila ni masuala fulani ya kifamilia. Unajua ni mvutano huku mimi Muislamu, yeye Mkristo. Kwa hiyo nikamwambia imradi tuheshimishe, maana alitaka tuishi wote, imradi tusiishi wote, basi tuoane kwanza bomani. Tunavyoendelea kufikiria tutaoana kidini.
Comment zilikuwa nyingi mara baada ya tukio lako kufanyika. Watu wanamlaumu kama mama hivi na ameruhusu ili kutokea design kama yeye afahamu dini hivi. Uliona hiyo?
Nimeiona kuna zingine zinaumiza, ni kweli, lakini ni swala la muda tu. Kila kitu kitakaa sawa, tutaoana kidini.
Watu wanasema kama mama na wewe uliteseka hapa kati kuhusiana na masuala ya dini na ndoa. Kwa nini umeruhusu mwanao naye aingie huko?
Yao ni mambo ya kwake mwenyewe, sio kwangu. Mama, unajua kuna maisha ya kwake mama aliyopitia na mimi mwenyewe. Ehe, kwa hiyo ni mambo ya mama ni ya mama, kwangu ni ya kwangu.
Kuna muda unajihisi kama vile unafuata nyayo za mama hivi kwenda kuteseka kama vile ambavyo mama ameteseka.
Hapana, siwezi kuteseka. Kwa nini niteseke? Hamna anachokipitia kuhusu mama. Mama maisha nayo anasema maisha ya mama ni ya mama, ya kwangu ni ya kwangu.
Hujajali labda utachanganya watoto kwa sababu tunatarajia kuna kizazi baadaye tutakuja kuzaa, baba dini yake mama dini yake. Hujahisi labda watoto wanakuja kuchanganyikiwa huko mbele?
Sasa kwa masuala ya watoto hapo hatuwezi tukakaa tukasubiria eti mpaka tuzae. Hapana, soon tutaoana kidini, ndio maana nasema.
Ila hongera, wala ndoa yako ilitikisa.
Hamna.
Ilikuwa ndoa fulani hivi watu maneno ilikuwa ni mengi.
Sana, maneno ni mengi mpaka sasa hivi bado ni mengi pia na nayaona.
Unakutafuta DM mwenyewe na kusema. Unasemaje?
Wanaongea Tu sijui ndoa ya bomani sio ndoa. Naachana nayo.
Unawajibu.
Siwezi kumjibu mtu. Unamwacha, unajua huwezi kumfurahisha kila binadamu. Kwa hiyo unaacha waongee, wakishamaliza watanyamaza.
Kwenye hili kuna kitu chochote ambacho tumejifunza kwenye haya maneno ambayo tunazungumza, na tayari umeshaingia kwenye ndoa sasa, tamu na chungu ya ndoa unaifahamu wewe. Kuna kitu chochote ambacho umejifunza?
Kujifunza kuhusu nini?
Haya maneno yanayoendelea na vile ambavyo umefunga ndoa.
Hamna. Yaani nimejifunza kwamba bana, si nisemaje, ila binadamu yani si nisemaje, ila bana sijui.
Wakati unataka kuingia kwenye ndoa ulimwambia mama na mama alikushauri nini?
Mama alifurahia. Hakuna mzazi anayekataa binti yake kuolewa. Hakuna. Uzuri tu namheshimisha. Unajua ndoa ni heshima. Kwa hiyo hivyo.
Yaani tamani nifahamu vile ambavyo unamfuata mama, mimi nataka niolewe, asemaje? Mlete mkwe wangu au anamfahamu?
Nilivyosema tu mama nahitaji niolewe, akaniambia mlete mkwe. Ni jambo zuri. Kwa hiyo mlete, hamna shida. Kuliko ukaenda ukaishi na mtu ukatokomea huko huko unapata mamimba unamdhalilisha mzazi. Kwa akaniambia mlete.
Upande wa kwenu hapakuwa na pingamizi.
Hakupakuwa na pingamizi.
Vipi kuhusu kwao, upande wa ukweni kwako?
Hamna, wananipenda sana.
Kiujumla ndoa yako inasemaje? Ndoa unawashauri, tunawaambiaje wale ambao labda walikuwa wanaamini kwamba huyu kwenda kuolewa kabla nenda kuchakaa hivi, tunawaambiaje sasa?
Hamna. Au ni maneno yao. Ndoa ni lao ukimpata naye kupenda. So unaoana imradi tu hisia, hapana. Mnaangalia mnapendana, je, mnaweza mkavumiliana? Hiyo ndio ndoa. Kikweli mimi mume wangu ananipenda sana. Nafurahi na ndoa yangu.
Na ukweni unakubalika?
Sana. Napendwa. Na mamangu mkwe yako. Kwa ndio hivyo.
Tunawaambiaje sasa wale wasichana ambao labda umri kama wako na wenyewe labda wanawaza waza swala kuingia kwenye ndoa, tuwaambiaje?
Aingie kwenye ndoa kama ameliwaza hilo na kama yuko tayari. Aingie kwenye ndoa aolewe.
Sawa. Ramadhani inakuja hiyo. Unakwenda kufunga kweli? Uislamu unafunga kweli? Umejipangaje sasa?
Kufunga nafunga. Mimi ni Muislamu. Najma, lazima nifunge.
Sasa najaribu kuwaza aina ya ndoa ambayo umeingia, labda mimi sifahamu dini kiivo, haikuzuii wewe kutokuacha kufunga kwa sababu anayekutafutia riziki sio Muislamu afu Muislamu. Hii imekaje? Labda mwenzangu mimi hujajua dini kidogo.
Mimi Muislamu, mimi nitafunga. Mambo mengine siyajui.
Hujakuuliza hata kwa mashehe imekaje?
No, sijawahi kuuliza.
Haya bana, malizia usiku wa mvuje waambie basi watu.
Usiku wa Mvuje itakuwa pambe kwanza. Kutakuwa na wasanii wengi, waimbaji singeli, bongo flava, burudani nini. Siwa siku atakuwa live. Atacheza live, wage wage litapanda. Wewe shumu. Na mimi ndo nitakaa mlangoni. Ukitoka mwendo
Na wewe unavaa mvuje au unakaa tu mlangoni kusanya hela bila kuvaa mvuje?
Hamna ambaye asivaa mvuje. Kila mtu anavaa mvuje. Yaani usipovaa mvuje utapewa mvuje pale mlangoni. Lazima. Kwa hiyo karibuni sana. Kiingilio 10,000, tiketi zipo kitambaa cheupe kila sehemu, na uzuri itatangaziwa na nafasi pia itatolewa.